Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amezitaka halmashauri zote nchini kuanzisha ligi mbalimbali kwa vijana ili vipaji vyao viweze kuonekana na waweze kunufaika na fursa zilizopo ndani ya wizara hiyo. Waziri Chana ameyasema hayo wilayani Ludewa mkoani Njombe katika hafla ya uzinduzi wa ligi ya Kuambiana Cup uliofanyika katika viwanja vya Ngelenge vilivyopo katika kata ya Ruhuhu wilayani humo.
Michezo ni moja ya fursa. Wenzetu wanasema michezo ni biashara ya mabilioni. It's a multi-million dollar business. Kwa hiyo nitoe rai katika wilaya zote nchini, katika mikoa yote, wakati umefika sasa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tujitahidi sana kuanzisha ligi mbalimbali za vijana wetu. Tunahitaji vijana wenye vipaji vya michezo na hata vijana watakaocheza leo. Mimi kama waziri mwenye dhamana nahitaji kupata majina, kata, namba za simu za vijana ambao katika mechi hii ya Kuambiana Cup watacheza vizuri, ili hao tuweze kushughulika nao. Nina jambo nao kama waziri mwenye dhamana. Lakini pia wale ambao watakuwa katika shughuli mbalimbali, iwe ni Kamonga Cup, nahitaji wachezaji wazuri, nahitaji taarifa zao wizarani haraka sana. Fursa ni nyingi, tunahitaji vijana hawa kwa ajili ya kazi, kwa maslahi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya Ludewa Victoria Mwanziva pamoja na mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga wamempongeza mwandaaji wa mashindano hayo Imani Haule almaarufu kama Kuambiana na kuahidi kumpa ushirikiano wa kutosha.
Asante yetu na shukrani yetu kubwa ni kwa Kuambiana. Naomba usimame, nahisi kama hawajakuona vizuri. Hebu punga kidogo. Mmemuona Kuambiana? Mmemuona Kuambiana? Tunakushukuru sana, karibu ukae. Tunakushukuru sana kwa kuchangamsha na kuchagiza maendeleo ya michezo wilayani Ludewa. Hii inakuja kuibua vipaji na Mheshimiwa Waziri ataongea kwa urefu zaidi. Mimi langu kubwa ni kuzidi kuwaomba ndugu wananchi ushirikiano katika miradi ya maendeleo inayoendelea. Ludewa mpo? Manda mpo? Kuambiana oye! Langu kubwa ni kuwaomba ushirikiano katika miradi yote inayoendelea. Utekelezaji wa miradi unahitaji nguvu yenu wananchi. Mimi sihitaji kuongea mengi zaidi kuwashukuru kuhusu ushirikiano mnaotupa, lakini kuzidi kuwaomba viongozi wetu usimamizi wa miradi, usimamizi bora wa fedha za miradi anazozishusha Dr. Samia Suluhu Hassan wilayani Ludewa. Lakini kubwa zaidi, tujipange kushiriki kikamilifu. Vijana mnaoshiriki hii michezo mpo? Wadau wa michezo wako hapa, shirikini ili tuweze kuibua vipaji wilayani kwetu.
Monile Munyambi kweli, Mnyambi sana, hongereni sana. Nianze kwa kumpongeza sana ndugu yangu Imani Kuambiana kwa kutukusanya, na hii sio mara ya kwanza. Alianza mimi wakati naingia nimekuta haya mashindano yameanza, kwa mimi nimeyakuta. Baadaye tukaonana pale Dodoma tukazungumza, sijawahi kukosa kama alivyosema. Kwa ndugu yangu Imani, nikuhakikishie mimi nitaendelea kuunga mkono michezo hii kama ambavyo nilishaanza, na vijana wananifahamu. Vijana mpo? Vijana safi! Niwahakikishie safari siondoki mwanzoni mwa ligi, ili kama kuna changamoto zozote niweze kushirikiana na ndugu yangu Imani kuhakikisha tunazitatua kama ambavyo tumezoea. Na bahati nzuri vijana mnajua huwa tunawasiliana vipi. Kwa hiyo tutumie mfumo ule kupitia viongozi wenu, Pale ambapo kunatokea changamoto, tutashirikiana na mratibu wa ndugu yangu hapa. Huyu bwana ni mwalimu pale Mpwapwa, mara nyingi anakuja kunitembelea pale Dodoma. Kwa hiyo tutashirikiana kuhakikisha kwamba ligi hii inafanikiwa. Na mimi pia nilianzisha ligi. Tulianza kwanza vijiji ngazi ya kata, tukatoa jezi ambazo ziligharimu zaidi ya milioni 60, vijiji vyote 77. Tukaja ngazi ya tarafa, sasa imebakia kumpata bingwa wa wilaya. Lakini vile vile ndugu yangu Imani alipokuja kuchezesha mara ya kwanza vijana, kulikuwa na ngumi uwanjani, tukaona sheria zitafsiriwa kwa usahihi. Kwa hiyo nilichukua vijana 30 kwenda kuwapeleka kwenye mafunzo ya uamuzi na kuweza kutenda haki uwanjani. Nimefurahi sana ndugu yangu, wale vijana umewapa kipaumbele katika kuendesha mashindano haya. Kwa hiyo nitaendelea kushirikiana na wadau wote ambao wanakuja Ludewa kwa ajili ya kuleta burudani kama hizi, na mimi nitakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao, kwa sababu natambua wananchi wa Ludewa wanapenda sana michezo.
Hata hivyo, kwa upande wake mwandaji huyu wa mashindano pamoja na mdau wa michezo Shafii Dauda walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nashukuru mwamko ni mkubwa, kila mwaka hatua ni kubwa. Kwa sasa kwa jinsi ninavyoona tutafika mbali, kwa sababu vijana wengi wamehamasika, wamesajili, wanafanya mazoezi na imani mpaka msimu ujao mambo yatakuwa makubwa zaidi ya hivi. Na nashukuru pia ujio wa waziri, kaleta chachu kubwa, kahamasisha vijana wafanye vizuri, tupeleke majina wizarani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa sisi watu wa Manda, na kitu ambacho Manda ilisimama muda mrefu bila kupata wachezaji wenye uhakika, lakini kwa sasa na imani kwa mwanga huu tutafika mbali zaidi. Kwa sasa lengo langu mimi kwanza, 95% wachezaji wangetoka ndani, na imani tukifanya mambo makubwa kama haya, baada ya miaka 5 ijayo tutakuwa na vijana wazuri ambao watatoka nyumbani na nje, hatutahitaji tena kutoka nje. Tutazalisha vipaji nyumbani na kuvipeleka nje zaidi kuliko sasa tunavyofanya, kutoa nje kuleta ndani.
Wachezaji wanaopatikana na vipaji, hiyo ni ishu ambayo inahitaji kidogo, ina maelezo mengi, kwa maana ya mchezaji mwenye talent na mchezaji anaye develop, kwa maana anayeendelea mbele, ni vitu viwili tofauti. Anaweza mchezaji asiyekuwa na talent, kwa maana ya kipaji, akapiga hatua zaidi kwa maana ya kupata maendeleo kwenye karia yake kuliko mchezaji mwenye kipaji kikubwa tu akashindwa kupiga hatua kwenye maendeleo. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi. Kwanza ni utayari wa kwenda mbele, kwa maana ya pamoja na kipaji ulichokuwa nacho, lakini nafsi yako, dhamira yake mchezaji anataka kupiga hatua kwenda kufika sehemu fulani, hiyo itampush.
Mashindano haya kwa sasa yamefikisha msimu wa 4 tangu kuanzishwa kwake, ambapo msimu huu katika ufunguzi timu ya Ilela kutoka wilaya ya Ludewa mkoani Njombe likipiga na timu ya Nkaya kutoka wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma na kupelekea timu ya Nkaya kuibuka kidedea kwa kuifunga Ilela kwa magoli 3-1 na kujinyakulia kitita cha shilingi 350,000, medali, jezi pamoja na mpira, huku Ilela ikipata kitita cha shilingi 250,000, medali, jezi na mpira.
Sema oh, taarifa mwenzangu, yamenifika kwako mwanamke mwenzangu.